Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga *148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kazi niliyopewa si ya jukwaa, sio siasa za majukwani. Siasa za majukwani ni mwenyekiti wa chama, umeelewa? Akisaidiwa na makamu wake wawili. Kule mikoani kuna wenye viti wa vyama wa mikoa, wa wilaya, tuna wabunge, tuna wadiwani, na ni marufuku kwa mtendaji kufanya kazi ya mwanasiasa, kazi ya kupiga siasa safi, lakini ni wale waliochaguliwa kwa miaka mitano mitano. Sisi ni watendaji, tumeteuliwa. Naweza nikakaa nusu saa, naweza nikakaa saa moja, naweza nikakaa mwaka mmoja. Kwa hiyo kama mtendaji hamtaniona kwenye majukwaa kwa sababu wapo waliopewa dhamana ya kukaa kwenye majukwaa. Kazi yangu mimi ni kubuni mikakati ya kutekeleza maazimio ya vikao. Kazi yangu mimi ni kutoa taarifa kwenye vikao. Kazi yangu mimi ni kusimamia maelekezo ya chama. Hayo si masuala ya jukwaani, ni masuala ya mezani.
Nimekuja ofisini hapa na mwenzangu katibu mkuu kufanya mambo matatu. La kwanza, kumpongeza kwa kuteuliwa na mwenyekiti na kuchaguliwa na halmashauri kuu ya taifa. La pili, kumkabidhi ofisi, na ofisi nishamkabidhi, na makabrasha yanayohusika na ofisi hii nimeshamkabidhi. La tatu, nilikuwa na kazi kubwa ya kumtambulisha kwa watendaji kazi zilivyokuwa zinafanyika kwenye chama chetu kwa upande wa watendaji, na kuwaomba watendaji waonyeshe ushirikiano, wampe ushirikiano kama walivyofanya kwangu. Na la mwisho, na mimi nawaomba waandishi wa habari na yeye mumpe ushirikiano kama mlivyokuwa mnanipa mimi ushirikiano wakati wote nilipokuwa katibu mkuu.
Nazungumza kama katibu mkuu, nikiwa msemaji wa chama, unawasilisha yaliyoamuliwa kwenye vikao. Kwa hiyo msimamo wa vikao vya halmashauri kuu ambacho ndio chombo kimeniteua na kinaweza kunifukuza kwenye uchambuzi kule nisingefukuzwa. Hapa bwana, wewe kama unanitakia mema, siwezi kuchambua yale ambayo hayajaamuliwa na vikao, lakini jambo kubwa ni kwamba nchi hii kama tutaheshimu katiba za vyama vyetu zilizopo na katiba za serikali zetu mbili zilizopo, tunaweza tukaanzia hapo kujadili namna ya kurekebisha katiba hizo.
Hivi ndivyo ilivyokuwa makabidhiano ya ofisi kati ya aliyekuwa katibu mkuu wa CCM Abdulrahman Kinana na aliyechukua nafasi yake Dr. Bashiru Ally katika ofisi za CCM Lumumba. Miongoni mwa mambo ambayo amezungumza Dr. Bashiru ni kwamba wasitegemee kwamba atakuwa na siasa za majukwaani. Yeye anakuja CCM kwa ajili ya kufanya utendaji, atafanya kazi kama mtendaji wa chama. Nikiripoti kutoka CCM Lumumba, Elizabeth Edward, MCL Digital.